Ni Kiberenge hapa na nataka niseme kwamba tunaona DCI, Directorate of Criminal Investigation, DCI Kenya, wameshika Evans Onyango Kawala alias Kidero Jasuba. Wameshika Evans Onyango Kawala ambaye ni alias Kidero Jasuba kwa sababu alisema ati yeye akipata nafasi anaweza uwa rais. Akashikwa, ako korokoroni. Hiyo ni sawa, lakini mbona DCI wana apply hii sheria selectively? Why is the DCI applying the law selectively? Kwa sababu iko mtu amepost mishale kwa mitandao anaitwa Arap Seronei. Arap Seronei amepost mishale ya kuua watu kwa mitandao, anasema kwamba lazima Ruto atarudi two term. Anakumbusha watu mambo ya 2007. Mtu anaitwa Arap Seronei. Mbona DCI hawamshiki huyo? Na yeye amefanya dhambi kubwa kushinda hata huyu Jasuba. Huyu Arap Seronei ni nani na yeye hawezi shikwa? Arap Seronei ambaye ameposti mishale kwa mitandao akitishia Wakenya, akitisha watu. DCI, why are you applying the law selectively? Mbona DCI wana apply double standards? Mbona DCI wana apply double standards? Wanashika mtu ambaye ile kitu alikuwa anafanya tu ni comic. Ile kitu alikuwa anafanya ni comic ama comedy. Huyu Jasuba just doing comedy, lakini yule mtu amepost mishale ya kutisha Wakenya, ya kusema vile ataua Wakenya, Arap Seronei, DCI mpaka wa leo hawajamshika, mpaka saa hizi hawajamshika. Na mwingine anaitwa Omar Hassan. Omar Hassan ambaye juzi juzi mbele ya president, in the presence of the president, Omar Hassan was inciting Kenyans. Omar Hassan was inciting Kenyans against fellow Kenyans mbele ya president. Mpaka saa hii DCI hawajashika Omar Hassan. Why is the DCI applying the law selectively? Mbona DCI wanafanya ubaguzi? Kwani DCI ni kitengo ya UDA? DCI inatumikia UDA. DCI inafanya kazi ya UDA. DCI must act professionally. Ni vizuri kushika Jasuba, that is very right, but pia shikeni wengine wote, shika wengine wote, shika Omar Hassan. Tunataka kuambia DCI, tunataka tuone wameshika Omar Hassan, wameshika Arap Seronei, ule Arap Seronei ule amepost mishale kwa mitandao akitisha Wakenya. We are demanding DCI, Director of DCI Bwana Amin, you must act professionally. Stop applying double standards. Stop applying the law selectively. Kila mtu ashikwe, Jasuba ashikwe, Omar Hassan ashikwe, Arap Seronei ashikwe, watu wote wenye incite Wakenya washikwe, sio mtu mmoja, sio mtu anashikwa kwa sababu yeye ni one term. Everybody who is inciting Kenyans, everybody who is propagating hate must be arrested, not applying the law selectively. DCI, you must act professionally, you must act within the law. Don't apply double standards, don't apply the law selectively. As Kenyans, we are demanding that all hate mongers, all warlords must be arrested and apprehended. Thank you.